Bwana Yesu asifiwe. Waliopo hapa, wale ambao wanatutazama kutoka kwa runinga na wale wengine ambao wanatusikiza kwa redio, na wakaribisha katika kipindi chetu cha familia. Kaya ya Family ina mafundisho ya kusaidia walioko katika ndoa, wanaofikiria kuingia katika maisha ya ndoa, wajue jinsi ya kutatua yale mambo ambao wanakumbana nayo katika maisha hayo hayo ya ndoa. Je, mwajua sisi wanandoa tunajua matatizo ambayo tuko nayo katika nyumba zetu, lakini hatuna mtu wa kuambia. Tunanyamasia, tunaumia, tunaumizana. Nashukuru ya kwamba jana tuliona jinsi ambavyo tunavyochunguzana kwa sababu ya kuogopa ya kwamba kuna watu ambao wanaweza kuninyang'anya aliye wangu. Wivu. Wivu, kuna wivu mzuri na kuna wivu mbaya. Tukagundua kwamba wivu wa kuua, wivu wa kumtesa mwenzako kwa sababu unafikiria, unatania, anafanya, mpaka mwisho unaleta madhara, ni wivu mbaya. Siku ya leo tena hatutoki nyumbani, mahusiano ya wanandoa. Kuna wengi ambao wanataka nisungumzie mambo mengine makubwa kuliko haya, lakini nasema tuchokole kidogo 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 yale ambayo yanafanyika kwa nyumba zetu, ili tujue jinsi ya kutatua. Wale ambao pengine nimezungumzia na unaona ya kwamba nataja yale yako kwako na umeshindwa kuyasuluhisha, tafadhali tafuta mtaalamu. Wale watu ambao wametrainiwa kushughulikia mambo ya familia, family counselors. Siri ambayo iko ni kwamba family counselor, ijapokuwa mtawaogopa ya kwamba wanalipisha, lakini wanahifadhi mazungumzo yenu. Everything ambayo mnafanya ni confidential. Hautasikia ya kwamba counselor alisema. Hiyo sio kazi yetu, tumefundishwa. Leo nataka tuzungumzie kuhusu msongo ama misongo. Katika lugha ya Kiingereza, stress in family relationships. Msongo katika mahusiano ya ndoa. Na kabla hatujasoma somo letu, nataka tusome mafungu mawili kutoka kwa Biblia. Biblia ina ushauri mkuu. Nashukuru ya kwamba mchungaji ambao tuko naye, mchungaji Dr. Luka, anaweka mambo haya wazi ya kwamba Biblia ndiyo inatuongoza ili tufanye mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Wafilipi 4 fungu la 4 na la 7 nitalitumia sana katika mazungumzo yangu. Inaanza na kusema furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Fungu la 6 inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kumshukuru, haja zenu na julikane na Mungu. Fungu la 7 nasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote za wanadamu. Narudia, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Tunapoanza ili fungu linaenda kinyume na vile tunavyosumbuka. Kuna mafungu mawili ambayo yananisumbua kwa Biblia. Lingine linapatikana katika kitabu cha Yohana 1 fungu la 2. Nasema ndugu zangu wa kike, ndugu zangu wa kiume. Huyo ni James anazungumzia Yakobo. Ndugu zangu ama ndugu zanguni, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mnapopitia majaribu mbali mbali. Nashindwa utafurahi kivipi na misoso ambayo iko katika maisha ya ndoa? Utafurahi kivipi? Heri usome kufahamu Jinsi utakavyoishi katika familia iko na masumbufu, familia ambayo iko na misongo, utasurvive aje? Tunakufundisha vitu ambavyo tunaita coping mechanism, njia ambavyo utakavyojitahidi ili usimame kuishi ijapokuwa shida siko. So Biblia inapoanza kusema furahini katika Bwana, underline the word katika Bwana. Ukiwa ndani ya Bwana furahi. Bwana asifiwe. Mume ukiwa ndani ya Bwana furahi. Mama ukiwa ndani ya Bwana furahi, kwa sababu hapo ndio ushindi upo. Aliye ndani ya Kristo upole wake na uonekane na watu wote. Alafu fungu la 6 inasema msijisumbue kwa neno lolote. Katika lugha ya Kisungu wanasema be anxious for nothing. Tafsiri nyingine inasema be careful for nothing. Nataka tushike mambo haya. Kumbe matatizo ambayo unayoyapitia katika nyumba yako yanakufanya unateseka, unakuwa anxious, unakuwa na a lot of anxiety. Unajaribu kurekebisha mambo, unaishi kwa huzuni, ukifikiria kwamba utakapoendelea kuishi hivyo utarekebisha kitu. Biblia inasema you are getting careful for nothing. Hakuna kitu utapata. Kwa mfano, ukiishi katika maisha ya chuki, uishi katika maisha ya wivu ambao tulisema, uishi katika maisha ya kugombana, maisha ya kukataana, maisha ya kutofurahishana, utagain nini? Mfano, mama mmoja alisema, huyu mwanaume amenisumbua sana, kila ambao nitafanya sasa, kwa sababu amenisumbua, nitamuonyesha ajui. Mama akaamua kunyamaza. Anasema wiki 2 siongei na mdomo. Unajua mama akikubali kufura atafura. Unamuuliza mambo aseme, anakuangalia tu. Sasa umenyamaza, ni nini mbaya? Ni nini mbaya si uongee? Sukari ikiisha anaandika text message, ukumbuke hatuna sukari. Lakini si umeongea, ni mdomo haukufungua, lakini si umecommunicate. Bwana asifiwe. Ama anapitia kwa mtoto, ambia baba yenu. Hata sasa umekasirika. Ukikasirika hizo wiki 2 utakuwa umepata faida gani? Unajisumbua bure. Fungu la 6 linanifurahisha sana. Kuliko usumbuke na masaibu ya tofauti ya ndoa, Biblia inakushauri ufanye mambo mane. Ya kwanza, omba. Ya pili, sala ya Bwana. Ya tatu, mshukuru Mungu. Ya nne, mwambie Mungu haja zako. Bwana asifiwe. Kumbe mtu mwerevu ajue jinsi ya kutambua matatizo na mahali ambayo anatakiwa kuyapeleka. Sasa ukianza kulalamika, ukianza resentment, kila mahali ni kutangaza tu, ni kutangaza. Hii boma ikaliki, huyu mtu simuelewi. Nakwambia nitaenda kwetu, unazungumza. Kuliko uendelee ku waste your time kufanya mambo hayo, tafadhali rudi upande wa Mungu. Omba, sala, shukuru Mungu, mwambie haja zako. Hiyo ndio Biblia inasema. Fungu la 7 inamalizia ikisema na amani, amani, amani ambayo tunayoitafuta, ambayo haipatikani katika nyumba zetu. Amani ya Mungu inayopita kuelewa kwa wanadamu. Yaani amani ile yote ya Mungu itakuja icontrol your mind na mawazo yako ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Familia za amani. Sasa kwa sababu tuko na matatizo haya ya msongo wa mawazo, msongo katika familia zetu, kuna vitu ambavyo tunastahili kujua. Kwanza kabisa nataka ni define msongo kwa lugha ambayo inayoeleweka. Msongo ni aina ya mabadiliko yanao maumivu katika mwili, katika hisia na katika akili. Mageuzi yaliyo na matatizo ambayo yanagusa mwili, yaguse hisia ama yaguse akili zetu. Wengine wanasema hivi, msongo ni jinsi mwili wako Unavyoshughulikia hali ambayo imepatikana. Msongo ni mzuri. Kisaikolojia Mungu alitupatia stress ili tusaidie kushughulikia mageuzi ya kile ambayo kimetokea. Mfano, ulikuwa unatembea njiani, uko na raha zako, uko na safari unaenda, unatembea sawa sawa. Alafu ghafla upate nyoka kubwa sana mbele yako. Mwili itastuka. Na vile mwili inavyostuka utasikia maji fulani ikimwagika kwa tumbo. Wa. Nawaelezea msongo vile inavyoanza. Je, ushawahi kusikia maji fulani yakimwagika ukiona kitu cha hatari? Hayo maji Mungu aliwaweka pale makusudi ili yatayarishe mageuzi ya mwili wako. Kama digestion inafanyika, hiyo maji inasimamisha digestion ili blood ikimbie katika sehemu za mwili kutayarisha mwili either utoroke ama upigane. Bwana asifiwe. Unasituka kwanza, alafu hiyo maji inatayarisha mwili. Mwanaume anapata ya kwamba sehemu hizi za shoulders zimeanza kuwa heavy ili ajue kurusha ngumi sawa sawa. Either apigane ama afanye nini? Atoroke. So msongo ni response ya mwili kwa tukio ambalo limefanyika ambalo linahitaji attention. Kila mtu duniani kote huguswa na msongo. Msongo mzuri hutusaidia kuwa active katika kushughulikia mambo ya kila siku. Je, kuna msongo mzuri na msongo mbaya? Kila mtu lazima atofautishe aina ya misongo hii na tuwafundishe jinsi utakavyoshughulikia msongo unapotokea, ule mbaya na ule mzuri. Tawaambia tofauti. Lakini kabla hatujaenda mbali, nataka niwaonyeshe dalili. Mnajua hata hamjui hiyo ndio msongo. Mnajua ukiwa na tatizo ambalo lina kimawazo ambalo linakuumiza, unaendelea kulifikiria saa yote kwa sababu limetokana na mwenzako, hauna amani. Saa ingine unaishi na uoga. Saa ingine unaona ni kama kuna kitu kinaenda kufanyika ambao haujaambiwa. Uko katika hali ya msongo. Tutajua hivi karibuni ninapokuonyesha dalili za kujua ya kwamba huu ni msongo ama huu sio msongo. Wanasema siku aina mbili. Kuna ile ya ghafla, msongo imetokea saa hii. Mfano, tulikuwa hapo kwa barabara, vile Mombasa iko flat, mvua ikatokea ghafla. Ama ukaiona kutoka nyuma mvua inakuja na ni mvua nyingi, utastuka, utaanza kukimbia. Mwili itakuwa na stress ya kujaribu utoke kwa mvua isikunyeshe. Ukiingia mahali kuna shelter, unasema hiyo stress inafanya nini? Inaisha. Hiyo ni ya muda mchache. Kuna ingine ambayo inakaa katika maisha yako kwa muda mrefu, especially ikiletwa na mtu wa karibu na wewe. Tunaishi tukitazamia ya kwamba wenzetu watufanyie mema. Vile tulivyopendana tangu mwanzo, tuendelee kupendana, tuendelee kuambiana maneno mazuri. Lakini ajabu, tuliowapenda wamegeuka, kuliko watupe maneno mazuri, wanatupatia maneno mabaya, madharau, maneno mabaya, matusi. Mpaka sasa mtu anashangaa, hii ndoa nitaishije? Uko hapo, hata kama unatukanwa, uko hapo. Ni nini ambao utaangalia ili ujue ya kwamba uko na msongo? Ukiona katika mwili wako umekuwa na badiliko la hisia, kwa lugha ya Kizungu tunasema change of mood. Mara uko na furaha, ukifika mahali unasikia huzuni inakuja, unakasirika. Badiliko la hisia ni ishara kamili ya kuonyesha uko na msongo ambao si mzuri. Saa ingine unacheka, saa ingine unalia. Kuna watu ambao tunasema wako na bipolar. Bipolar ni ugonjwa. Mko na yeye hapa, anawapigia story, anacheka, anafurahi, alafu all of a sudden anageuka, anaanza kulia. Anaanza kusema ninyi mnanisumbua sana. Mnasema sasa ni nini mbaya? Huyu mtu alikuwa vizuri saa hii. Ni nini mbaya? Ni change of mood. Mood yake imebadilika.
Kama wewe ni yule ambao mara uko na furaha, mara uko na huzuni, ama uko na kusikia vibaya, unakasirika, hii inaonyesha, ni dalili inaonyesha kwamba wewe uko katika hali ya msongo ambao si mzuri. Ingine ni mtu kupata ya kwamba mikono yako hapa kwa palms ina sweat, inatoa jasho. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao ukimshika hivi unafikiria ametoka kunawa nini? Mikono. Huyo mtu ako na tension ndani, ako na stress ambaye haja solve iko. Mwingine ni yule mtu ambaye anakuwa na ukosefu wa tendo la ndoa. Hapa kuna alama ambayo unaweka star. Akina mama wamepigana vita kujaribu kuuliza huyu alienda wapi, alipitia wapi, mbona. Bwana asifiwe. Nikifika hapo si mnaelewa? Amuelewi? Mbona. Kumbe mtu mawazo yameharibiwa na msongo wa mawazo haya ambayo tunasema. Mwanaume akifa huku amekufa everywhere. Bwana asifiwe. Si mahali amepitia, ni msongo wa mawazo ako nayo. Mwingine unaweza kuwa katika hali ya mstuko huo wa msongo, alafu ukapata ya kwamba unaharisha. Kuhara, halo, ni ishara ya kwamba uko na wasiwasi, uko na msongamano wa mawazo. Wacha usituliwe, jambo fulani limefanyika, alafu hiyo tumbo imwage hiyo maji yake. Sasa utapata wasiwasi uko nayo, alafu saa hiyo hiyo unaanza kufikiria ukimbie wapi? Kwa choo kwanza ndio ushughulikie jambo ambalo limefanyika. Ni kweli kuhara ni saini moja ya kuonyesha ya kwamba uko na shida ya msongo. Wengine hupata ugumu katika usingizi, ugumu wa kupata usingizi. Wengine hulala zaidi. Psychology inatuambia siko type mbili. Kuna mtu ambaye akiwa na msongo wa mawazo hushindwa kulala, anajigeuza tangu asubuhi, tangu jioni mpaka asubuhi, anaendelea kujigeuza mpaka macho iko hivi, halali. Ukiona umeanza kushindwa kulala kwa siku tatu mfululizo, wewe muone daktari haraka, unaingia katika depression. Halo, Bwana asifiwe. Maisha ya ndoa sio rahisi hivyo vile mnayachukulia. Watu wamekuwa wagonjwa wa kupelekwa hospitali kama Mathare kwenda kutibiwa magonjwa ya akili kwa sababu ya kutomanage haya mambo madogo madogo ambayo yako katika nyumba zetu. Wengine huwa na shida katika digestion, yaani usagaji wa chakula unakwama. Unapokula unasikia tumbo lako limejaa saa yote. Hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba wewe uko na tatizo la msongo. Kuna wakati ambao ushawahi kusikia hali yako ya kwamba unashikwa na kisungusungu ovyo ovyo. Kisungusungu. Hata ukikaa kwa nyumba yako kabla hujasimama unasikia bado kisungusungu iko. Nimekuwa mgonjwa. Naona nikitembea nataka kuanguka. Kisungusungu ni ishara ya msoso. Kuna mambo ambayo hujatatua yamekuletea stress. Na pia nyingine ni kuwa na wasiwasi. Hii ndio tunaita anxiety. Je, mwajua ya kwamba anxiety ambayo inaleta uoga, inaleta hasira, ugeuza hisia zako kwa mambo ambayo si mazuri, ndio tunaita anxiety. Hiyo ni ishara kubwa, wasiwasi, ishara kubwa ya kwamba uko na msongo ambao sio mzuri. Mtu aliye na msongo huwa na magonjwa ovyo ovyo. Yaani unashikwa magonjwa ovyo ovyo. Kila saa ni homa, ingine ni nini. Ushawahi kusikia mtu ambaye amelala anasiaga meno? Meno ambayo hayana unga ya kusiagwa, lakini meno yanasiagwa. Unasikia mtu anatafuta meno kaka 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 akiwa katika usingizi. Ishara ya msongo. Bwana asifiwe. Iwe ni mtoto wako, iwe ni mume wako ambaye anafanya tabia hiyo, anza kujua ya kwamba hiyo ni ishara ya kwamba huyo mtu wako na wasiwasi. Ingine ni kwamba kichwa inauma mtu. Ingine Ni nguvu zinakuishia kwa mwili. Ingine ni unakuwa na muscle tension. Kwa lugha nyingine tunasema kuumwa na misuli. Unaweza kulala alafu asubuhi ukiamuka shingo yako imepindika, hauwezi kurudisha hivi. Yaani umenaswa katika shingo ama katika shoulder. Hiyo shingo si ya kwamba ni piro lilalia vibaya, ni ishara ya kwamba uko na msongo wa mawazo. Wengine wanakuwa na roho ambayo inapiga haraka. Anything ikifanya, hata kama kuku imekanyaga mkebe usikie pa, roho inapiga tu tu tu, inakimbia haraka, sign ya kwamba uko na shida. Je, mshawahi kuona mtu akisimama mbele ya watu aseme kitu anaanza kusheki, halo, kutetemeka? Hiyo ni ishara ya kwamba wewe uko na nini? Na msongo wa mawazo. Now lazima ujue ni msongo aina gani ambao uko nayo wewe. Maana kuna misongo aina karibu tatu nitawaelezea. Lakini kwanza kuna signs ambayo mnatakiwa kujua za kiakili, za mwili, za kihisia, ili muanze kutambua msongo huu ni wa upande gani katika mwili. Tukienda katika mambo ya kisaikolojia, ishara zake ni mtu kuwa na kushindwa kuconcentrate. Mtoto ako kwa darasa, mwalimu anafundisha, yeye ameweka macho mahali, mwalimu anafanya ishara hapa, yeye haoni, mpaka unaona mwalimu amekata kipisi ya choko, anamrusha, kikimwangukia kwa uso ndiye anastuka. Yaani anakosa concentration. Ukiona mtu amekosa concentration, mtu ako na wasiwasi, mtu ako na kustuka, ama mtu ako na shida kukumbuka, huyo ako na msongo wa mawazo. Mwingine anaweza kuwa na msongo wa emotions, hiyo tunaita hisia. Utajuaje? Mtu ambaye anakuwa na hasira, mtu ambaye anakasirika ovyo ovyo, mtu ambaye ako na mood changes, mtu ambaye ako frustrated. Hiyo ni signs za kuonyesha kwamba emotionally huyo mtu ako na nini? Na msongo wa mawazo. Tunapoingia katika physical signs ya kimwili sasa, ukisikia mtu ako na high blood pressure, je, mwajua ya kwamba stress inaweza kuleta high blood pressure? High blood pressure ni ishara moja ya kwambia huyo mtu ako na sign ya stress. Ingine ni mabadiliko ya uzito wa mwili. Ingine ni kuwa na mapua ama homa ya mapua na unakuwa mgonjwa ovyo ovyo. Kama ni akina mama, mabadiliko katika siku zao. Ama kama ni wanaume ama wanawake, ukosefu wa desire ya mambo ya kitanda. Hayo yote yanaonyesha kwamba mwili wako uko na shida kwa sababu ya msongo wa mawazo. Tukiingia katika tabia, pia tabia yaweza kukuonyesha kwamba mtu wako na shida. Mtu akiwa na poor self care. Self care ni kwamba ni kutoa vitu ambavyo viko katika mwili yako ambao si vizuri ili ukae uko huru. Kwa mfano, unaposhughulikia anga, unaposhughulikia pain yeyote ile, unaposhughulikia wivu, you are taking care of yourself. Na mwili nje, wale watu ambao wameshindwa kuoga, watu ambao wameshindwa kutrim nywele ili wakae vizuri, waangalie wako na shida ya stress. Nataka kusema misongo ya mawazo huletwa na mambo yafuatayo. Sana sana ni vitu gani ambavyo vinafanya wanafamilia wawe na wasiwasi, wawe na misongo hii ambayo nasema? Ya kwanza kabisa ni kazi. Kazi ya nyumbani, ongeza kazi ile ambayo unafanya ya kutafuta pesa. Mama siku hizi walitoka nyumbani wakaenda kusearch. Ana search, anafanya kazi tangu asubuhi, arudi nyumbani vile mwanaume anarudi, akifika kwa nyumba tu hivi ni kurusha viatu ya kazi na pengine achange nguo, aanze kazi phase 2. Mama atakuja kumaliza kazi yake saa 5 ndiye aende kulala. Mwanaume Kidogo. Ile culture yetu ya zamani haijaisha. Nakwambia tembea katika nchi zingine muone mambo imegeuka. Siku hizi jikoni ni yule mwenye njaa atangulie apike chakula chake. Nilienda Amerika, hata wa Amerika watatusikiza waseme ni kweli. Amerika hakuna mtu wa jikoni ambaye atawapikia chakula muje mule. Yule mwenye njaa ameingia kwa nyumba, chakula imepangwa iko jikoni, enda ufix. Huko uzuri ni kwamba hawapikangi, wana fix. Bwana asifiwe. You don't say I'm cooking, I want to fix something for my stomach. Yaani nataka kufix kitu kwa tumbo. Na kweli akija anatengeneza chakula chake, akule, amalize, aoshe sahani, aipanguze, aipange mahali ambao hakuna mtu wa kuosha sahani, hakuna mtu wa kupika, ni wewe. Bwana asifiwe. Hiyo sikuja haraka. Afrika wanaume najua hatutafurahia hiyo. So msongo hutokea katika jinsi ambavyo tunavyofanya kazi. Kuna watu ambao wanafanya kazi in excess mpaka imewalemea. Watu wengine wako na matatizo nyumbani kwa sababu ya fedha. Fedha. Biblia inasema kupenda fedha ndio mwanzo wa nini? Wa mabaya yote. Je, mwajua kila mtu ambaye ako katika nyumba hii na wale ambao wanaosikiza kwa radio na wengine kwa TV huko, everybody ana desire kwamba apate pesa nyingi. Pesa. Wacha nikuulize swali, ukipata nyingi so utafanyia nini? Kuna watu ambao wamepata nyingi na pesa zikawaua. Je, mwajua mtu akipata pesa ambayo akili yake haiko timamu na pesa atakuwa wazimu? Pesa zenu mnasipangaje? Kwa sababu ya pesa tumeshindwa kuaminiana nyumbani. Wengine uficha, wengine ufanya, wengine yani hatueleweki kwa upande wa pesa. Kwa hivyo the source of problems ambayo imeleta mizozo nyumbani ni nini? Fedha. Saa nani zinatumikaje? Zilienda wapi? Akina mama wanaogopa kabisa, wanaume hatuko waaminifu katika kutumia pesa. Na ni kweli tunazitumia kweli kweli, lakini unazitumia wapi? Si ukubali mama ajue. Ukitaka kupunguza mizigo na wasiwasi ya pesa, be open. Bwana asifiwe. Ili wale wengine ambao hawajahesabiwa katika boma hilo, mnanielewa? Wale wengine wasije wanapata pesa hivi. Pesa zimeharibu familia za watu. Matatizo mengi ambayo tuko nayo nyumbani yanatokana na utumiaji wa nini? Wa pesa, especially zikiwa nyingi. Zikiwa nyingi zinalisha midomo mingi. Na huyo mwenyewe ambaye ako kwa hiyo nyumba akijua hizi midomo ni mingi na zinaenda, anaanza kuweka vizuizi na milango. Pesa chanzo cha mizozo nyumbani. Mahusiano, how we relate to each other, vile tunavyofanyiana mazuri na mabaya. Our relationship can be the source of our stresses. What kind of stress do you have? Wewe uko na mzozo gani hilo? Aya, parenting, jinsi ambavyo tunavyolea. Kunao ambao wako na mzozo, wako na tatizo kubwa kwa sababu wameachiwa majukumu. Na mnajuanga ni akina nani wanawachiwa majukumu. Halo, Bwana asifiwe. Hapo hapo mahali nataja sikuna shida. Unakuta mtu ana earn lakini hata hashughuliki. Hakuna fedha ya chakula, pengine alipe nyumba, lakini mizigo ingine yote anawachia mmoja. Mizozo ama mizozo ambayo tuko nayo ambayo inatokana na parenting ni kubwa. Either itoke kwa parenting ambayo inaitwa under parenting, yani unalea watoto nusu, ama over parenting. Mizozo ambayo inatokana na mzazi kulea mtu kuliko mtu awe mtu mkubwa, analea mtu mpaka mtu anakuwa mtu mkubwa bado ni mtoto. Overparenting ni kunasi, unalea mtu ambaye ako 45 years bado unamuita mtoto wako, naye akitoka mahali anatoka maadhe.
Maadhi iko nini kwa hiyo nyumba tukule? Can I tell you, hii itakuletea mizozo. Kuna wakati ambayo itafika. Akina mama wa miaka ya zamani aunge muomba chakula kama masaa imefika, anakuambia oa mke wako akupikie. Wazazi, tafadhali waachilie watoto wenu mapema, watawaletea mizozo. 45 bado ako kwa nyumba. Ushauri wangu kwa vijana ambao wamekomaa, tafadhali oa, mtoke kwa nyumba za mama zenu. Mnaleta stress bure, wachia hao watu wapate nafasi ya kuzeeka. Halo, Bwana asifiwe. Now, environment ambayo tunayoishi ya kila siku nayo inaweza kuleta matatizo ya mizozo. Tuko na aina ya mizozo. Hii aina nayo lazima tuelewe ni aina gani. Aina ya kwanza inaitwa acute. Acute stress, nataja Kisungu ili nikija Kiswahili mnaelewa. Acute stress ni mzozo ambao unakuja ghafla, papo hapo. Unakuja haraka na kwa muda mchache. Niliwaambia mtu akitaka kutoroka mvua anakuwa na mzozo ya mvua itamnyeshea. Lakini akishapata shelter hiyo mzozo inaisha. Hiyo ndio inaitwa acute stress ya muda mchache. Inakuja hapo hapo, mnamalizana nayo, inaondoka. Ya pili inaitwa chronic. Chronic stress ni ile stress ambayo haiondoki. Tunaita sugu katika Kiswahili, mzozo sugu. Sana sana kama mahusiano ya ndoa. Mume hakutaki, amekufukuza mara 20 lakini bado huko. Halo? Bwana asifiwe. Yaani unaambiwa unafanya nini hapa? Hata sijui nilipokuwa nikikua nilikuwa naangalia wapi. Yaani you feel so useless. Amekufukuza mara kwa mara lakini bado huko. Lakini wanaume wengine ni wajanja, wacha niwaambie akina mama, usisituliwe na hiyo maneno hiyo. Anakuambia paka, kuja, beba kilicho chako utoke kwa hiyo nyumba, sitaki kukuona. Na huko nyuma anaomba anasema Mungu sikubali huyo mtu asiende. Yaani hawako serious. So kama anakufukuza tena, anakuona huko na hujaenda na anakufukuza tena, imefika mara 20, si unaona huyo mtu hataki kukufukuza. Bwana asifiwe. Wacha wasiwasi. Hello? So kunayo matatizo ambayo tuko nayo, tunaendelea kusumbuana. Mpaka saa hii tunasumbuana tu. Ninaomba ya kwamba mkutano huu utakapoisha, ninajua kuna dawa. Bwana asifiwe. Usiondoke katika mkutano huu pasipo wewe kupona. Huenda utapona leo na kuchusa tu na kuchusa tu yanayoendelea katika nyumba zetu, lakini ungoje siku ambayo tutamaliza mkutano huu, wote ambao watakuweko, Mungu akikubali, watapona wakienda nyumbani. Bwana asifiwe. So chronic stress hii usipoichunga, ubaya wake ni kwamba itasonga kutoka kwa chronic alafu itageuka kuwa depression. Depression ni ugonjwa ambao unaweza kukuua haraka sana. Ukishikwa na depression yenyewe ambayo tunasema ugonjwa wa huzuni, unakupeleka haraka sana, utakonda within very few days, unakuwa mifupa. Waafrika sisi tukiona mtu amekonda tunajua huyo ni wa ukimwi. Hata depression inaweza kukukula haraka uende. Ama sivyo depression inaweza kuingia kwa akili yako. Ikiingia kwa akili unatoa nguo, unatoa nguo zote zote. Alafu unaanza kuchoki kwa barabara. Bwana asifiwe. Ama unaanza kuokota makaratasi. Bwana asifiwe. Yaani tukikuona huko uchi, alafu umeanza kuongea maneno ambayo hatuelewi na unaokota makaratasi, tunajua senses zako zimefanya nini? Zimeenda. Ndio sababu tukasoma fungu lile la Proverbs 4:23 ambayo inasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana hapo ndipo zitokazo chemichemi ya uzima. Watu wanaposikia moyo wanafikiria ni heart. I'm talking about your mind. Mtu yeyote yule ambaye anajiletea shida ya madawa ya kulevya, ya pombe, ya mizozo nyumbani, anahatarisha akili yake. Kwa sababu hii mizozo ikiingia katika your mind, Chances siko ya kwamba ikiwa akili yako haiko sawa itaruka. Na ikiruka utaanza kuwa violent, utatoa nguo, utatembea uchi, utaongea maneno ambayo hatuelewi, ndio tutajua huyu mtu ni mgonjwa. Tutakupeleka hospitali utibiwe. Bwana asifiwe. Yaani sio ni matumaini ya kwamba hata kama utagonjeka hospitali iko. Lakini kwa nini ujipeleke huko? Kunayo stress nyingine ambayo inaitwa episodic acute stress. Yaani hii ni tukio ya haraka. Tukio ya haraka ambayo inaenea kwa haraka. Tuseme wakati ambao tumekuwa na ugonjwa wa corona, what was in your mind? Je, mwajua ya kwamba corona ilileta stress, misoso katika nyumba, katika mawazo ya watu? Kila mtu anajua nakufa. Sasa hii maneno inakuja namna gani? Sisi ambao tumepita miaka 58 tukaambiwa tusitoke kwa nyumba kwa sababu corona inatafuta wasee. Halo? Sasa wasee mahali ambao niko na puriti nusu nikisema Mungu hii maneno inakujaje? Kanisa zote zikafungwa. Halo? Na kama kuna kitu ambao watu waliongea ni kupelekwa kule mahali watu walikuwa wanapelekwa. Ilileta msoso, unapelekwa na tena utajilipia, utalipa. Siku moja nilikuwa na operate between Kisii na Nairobi. Maana niko na watoto Nairobi, niko na watu nyumbani. Nairobi ikafungwa nikiwa kule. Stress ikanishika. Sasa nimeambiwa nisionekane na watu wangu wako Nairobi na wengine wako hapa. Hao watoto lazima niwapelekee chakula, na waingiza kwa gari, naingiza mizigo kwa gari, nafunga vioo yote, natembea ndani ya corona. Bwana asifiwe. Naenda kuona watoto Nairobi, na waona, na waachia mizigo, naingia gari yangu, narudi nyumbani. Nikifika nyumbani tu nasema huyu ametoka Nairobi, bwana chief. Bwana chief huyu. Hey. Stress episodic ni kitu ambayo inakuja ghafla, lakini inafanya nini? Inaenea. Kuna stress nyingine nzuri ambayo inaitwa eustress. Sisemi useless, je, hii Kisungu nayo inaleta shida. Inaanza na EU, EU stress. Bwana asifiwe. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni msoso mzuri. Kwani kuna msoso mzuri? Bwana asifiwe. Misoso haijafungwa na mambo mabaya peke yake. Kuna msoso mzuri ambao hutokana na mambo mazuri. Mtu amepita mtihani. Unajua huyo mtu ambaye amepita mtihani kuna changes zitafanyika kwa mwili, alafu excitement itatokea, huyu anakuwa na stress nzuri, ile ya furaha na shangwe. Mama amezaa mtoto, ametoka upande wa uchungu, ameingia kwa furaha. Bwana asifiwe. Kila mtu kwa boma anafurahia ya kwamba tumepata nini, mtoto amezaliwa. Furaha nzuri. Furaha ya mtu ambaye anakimbia uwanjani, anataka kukimbia mpaka ashinde race, na hiyo race iko na goli mbele yake. Anapomaliza hivi, hiyo useless inamshika, msoso mzuri, anafurahi. Wakenya wakishashinda goli, unaona vile ana dance kwa kiwanja. Bwana asifiwe. Msoso mzuri imemuingia. Yaani kama mshajua hizo zote, si Mungu wetu aanze kuwabariki. Nataka kusema impact ya stress inaleta mfurutano kati ya akili na mwili, na msipoangalia vizuri inaweza kuathiri maisha yako, ama ukijua jinsi ya kuihandle inaweza kujenga maisha yako. Naomba ya kwamba katika hayo machache ambayo nimewaambia, Mungu wetu aanze kuwasaidia, mwanze kuchunguza wale ambao mnaishi kwa maisha ya tabu. Ujiulize swali, msoso ambao niko nayo ina faida ama iko na hasara katika maisha yangu ya ndoa? Mnasumbuana ya nini? Can we come together tutafute suluhisho ya kuondoa misoso hiyo, ili tukielewana tupate nafasi nzuri ya kurudi wapi? Nyumbani. Bwana asifiwe. Mungu wetu awabariki sana.
Unasemaje kwa hilo?